Tuko majira ya saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Ni baba la baba mzee wa Ngwasuma. Leo niko mimi hapa na moja kwa moja tusikilize kwenye mitazamo na mitazamo yetu, wananchi wana kitu gani?
Oh, jambo jambo Papa Rajabu, mnalamuka bien? Sie tunashukuru Mungu, tunaona bunakucha Bwana hapa Uganda. Tunamshangilia Bwana sababu ametulinda na kutuepusha tu na madhara ya matatizo ya magonjwa. Tunashukuru tena kwa habari za asubuhi. Kwa kweli umeingia na ulishachelewa tu. Nilikuwa najiuliza maraba, mbona rafiki yangu haonekane kwenye mtandao, vinakuwaje? Sababu kama uingie kwenye mtandao kabisa, tunajikutaka ndio tunasikia info zingine, lakini si kama vile tunavyokusikiliza. Hapana, sababu radio ile unatumika nayo ilishakuwa radio yetu sisi Wakongomani vizuri sana. Tunasema tunachotaka, tunapendekeza, mapendekezo yetu yanapata njia. Ndio maana usikuwe mbali na sisi ndugu yangu, kuona tusikilia, kuona tusalimia, kuona tutakia tu kutupatia na mafasi kusudi yaliyo ndani ya roho zetu yapate kutoka. Asante sana. Tunashukuru kwa habari nyingi ambazo tumepokea kuhusu nchi yetu, kusikiliza jinsi wenzetu wazalendo wako wanaendelea kupambana vita huko Masisi. Kwa kweli tunawashukuru wazalendo ambao wako Masisi, wakina Janvier Karahirwa, wazalendo ambao wako Walikale, wakina Gido Shamirai. Tunashukuru kabisa kazi yenye mko mnafanya kwa ajili ya kuitetea nchi. Hata Mungu wa mbinguni atawalipa tu, sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu ni Bwana wa majeshi. Hamufanyi kama mtu ni mwanajeshi habake mke wa watu, haibe mali za watu, hasumbuane na raia. Mungu anamsapoti na anamuona kuwa mtu wa samani. Hiyo kabisa tunashukuru kabisa. Tunaendelea kuwatia moyo na kuankuraje kusema kwamba muendelee kuitetea ardhi ya nchi yetu ambayo imeingiliwa na watu wabaya. Ni watu wabaya wasiokuwa na moyo wa rehema, moyo wa upendo, ndio walivamia nchi yetu, wasiotosheka na nchi zao. Na Biblia inatuambia lainiwa anayevuka mpaka wa jirani. Tunaamini ya kwamba hata wagombane miaka 40 hawatafaulu lolote, kwa sababu anayevuka mpaka ni mwizi, anayevuka mpaka ni mporaji, ni mubakaji. Mungu hawezi msapoti, mwisho wake ni kushindwa tu, na baadaye tutapewa neema katika nchi yetu. Mungu awatie nguvu. Wametufanya kuwa mitoro, tunakimbilia manchi zingine, na wanaopambana na sisi ndio tunakimbiliako tena. Bwana Mungu atusaidie nchi yetu itoke kwenye matatizo, nayo kuwe nchi ya thamani. Asante, asante. Na tunaendelea kusema tu juu ya wazalendo wanaokuwa Uvira, ningali na tatizo nao mimi. Wale tuliwategemea kuwa wao kabisa njo watakuwa moto na zaidi kuliko wengine, lakini bado mimi habajanitia moyo. Kabla sijasikia wazalendo wa Uvira wametoka wamelibere Kamanyola, wamelibere huko Katogota, wamelibere hapo Nyangezi, wameshuka wamelibere Bukavu. Sijaona kama Uvira wana wazalendo wa nguvu kama vile wanavyosema wenyewe kwa mitandao. Sijaona, sijasikia kama ya kutumba iko ndani ya mapambano. Sijasikia ngoma nzito, sijasikia Rene Itongo, sijasikia bakina Makanaki wakiendelea kulibere udongo.
Wateteye huko, wateteye huko. Tunajua ni tunaweza washakia, lakini tunajua kama ni watu wanaopambana, ni watu ambao wana nguvu, wanaweza pambana hata wiki nzima, Bukavu haiwezi kusimama. Msijitie maseselefe ya gouvernement, msijitie mwa ile kabisa, msijitie maseselefe ya gouvernement. Gouvernement iko mu maongezi yake na wanaowasikiliza sana ni FARDC, lakini nyie munapambana juu ya raia na munaitwa jeshi la akiba. Hamujaingia kuwa jeshi liko considere comme jeshi ya Kongo kama vile FARDC iko. Musijiingize kule, mutoshe akili zenu mu FARDC. FARDC sibazubalishe, mupambane vita. Kama batawasaidia batawasaidia, lakini nyie mupambane gisi mulijitolea kama mutaokoa raia yetu ya Kongo. Gisi mulijitoa mukasema ya kwamba raia ya Kongo ninyi hamutaitika udongo ya Kongo iende. Mbona Bukavu kungali mu mikono ya Banyarwanda, Goma ingali mu mikono ya Banyarwanda, Ijwi ingali mu mikono ya Banyarwanda, Kalehe vile vile. Mukazane kama vile bale benye bako Kalehe banakazana, na nyie mushuke kabisa, mupige marafuko bale batu batoke nje. Injo tunawatakia. Msikuwe mnatafuta sifa za kumaradio lakini kwa matendo haziko. Hapana, hapana. Biblia inatuambia seme imani pasipo matendo imani na kufa. Tenda batu bagusifu kwa yale ambayo ulitenda. Njo vile tunashukuru kwa matangazo ya asubuhi. Mungu wa mbinguni asimame abadilishe Kongo tu, atuonee huruma juu ya Kongo, sababu Wakongomani kujitambua na kujua kama tulipewa nchi nzuri, nchi ambayo hawezi linganisha na nchi zingine, hawajitambuaka hata siku moja. Nilipenda kusema juu ya gouvernement tu, gouvernement yetu vraiment batusaidie, bafungule macho, bafungule macho juu ya jeshi letu. Si pasela kama wafungue macho, Kongo itatembea tu katika aibu, itatembea tu kwa kudharauliwa na watu ambao hawangeliweza kuwadharau. Njo kusema kwamba jeshi letu la Kongo ninaomba kabisa kabisa kiongozi wa jeshi mwenye anaivya, sio haba benye balitengenezwa na Kanambe, hapana. Tunaomba rais atafute mtu moja ambaye ataweka kushule ajifunze maana ya jeshi, maana ya jeshi, amutume kwenye anaweza funzwa tu, kwenye anajua ninaweza mtuma huyu mwanajeshi, anajifunza kama ni miezi, kama ni mwaka, ajifunze siasa gani atakuya nayo kwa kufundisha jeshi letu la Kongo. Jeshi litambue ya kwamba raia, bila raia hatuko jeshi. Batambue ya kwamba jeshi lijitambue ya kwamba raia njo patro wetu na sisi njo watumishi wa raia. Me tatizo linalokumba nchi yetu ya Kongo ni kwamba mwanajeshi anaonekana sawa iko patro wa raia, anaonekana sawa ye njo shefu wa raia, hajue kama jeshi linawekwa juu ya kulinda nini? Kulinda raia. Sasa anadanganywa, anapelekwa pelekwa bila kuuliza. Ndio maana uko nakuta mwanajeshi anaingia mkazi yenye hangelipashwa ingia ndani.
Aha. Sawa wale wenye wanachunga raisi, eh? Aba banaitwa ba GR, eh? Ba GR wenye wanachunga raisi. Mutu apewe neema, Papa Rajabu apewe neema kama iko mojawapo wenye wanachunga raisi, hata wanaweza kuchunga nyumba yake, labda iko Lubumbashi, labda iko Bukavu, labda iko Goma, labda iko Kasai, labda iko wapi, lakini uko munombre ya watu benye banachunga uongozi, unachunga mali ya nchi, Unachunga ministere ya nchi uko manake uko mtu ya siku gani mkongomani atajielewa jameni? Kusudi sasa akutanika ameingia kumakariere kwenye banachimba mazahabu. Eske vraiment vile vitu vinaweza eleweka kweli? Ujikutana umeingia kwenye kariere, we escoti wa presida, ujikute uko kumakariere, we mutu wa kuchunga residence, ujikutane uko kumakariere. Eske huyu mutu iko na akili timamu kabisa? Si ni mutu mwenye kufa akili? Njo kusema Papa Rajabu, tuko na shida Mkongo. Sababu ya nini? Niko nazoea kusema kama babadilishe hii jeshi yetu, baibadilishe bale viongozi wenye balitumikaka mu marebelio wakati ya Kabila. Kabila ni rebele, hakutumika kama rais, hapana. Ni rebele, mbandi, mwizi, muuaji. Hawezi forme mtu mwenye atakuwa mzima.
Papa Rajabu, habari ya asubuhi. Tumeshukuru tumepata matangazo. Unaona shida yenye iko Kongo, watu wengi wanaendaga kufanya kazi ya serikali kujinufaisha, hawaende kwa intérêt ya population, wanaenda kwa intérêt yao binafsi. Unaona kama Muhindo Nzangi, Muhindo Nzangi hata nyumbani ako hivyo. Muhindo Nzangi angeenda kuharibisha kazi, hata kila mtu angemcheka, lakini Muhindo Nzangi hata nyumbani ni mchapakazi. Na mahali unaona uongozi tu inakuaga kwa damu ya mtu kwake kwenye anaishi, hata kabla hajachaguliwa député wala nini, alikuwa na miradi kabisa, anasaidia watu. Huyo mtu achana naye. Sasa watu kama hao ndio wanatakiwa wao wakipewa kazi kwa serikali. Sasa hizi saini za Doha nitaongea pia hizo. Okay, ni sawa kusaini na condition zenye zimewekwa ni vizuri, lakini hawa watu wa M23 inatakikana wakomeshwe kabisa. Sisi kama wazalendo, kitu cha kwanza hatutakubali kusema tunaingia kwa hiyo cessez-le-feu yao. Hapana, sisi tunatetea nchi yetu, na mtu yeyote ambaye alikuwa mhalifu wa M23 huyo hatuwezi kubali aingie kwa serikali. Wakisema tena wanawaingiza kwa serikali, hapo ndio itakuwa shida, sababu hiyo kitu ndio huwa inatutesa sisi Wakongomani. Rébellion inaanja huku wakijua rébellion égale serikali. Ukitoka kwa rébellion unaenda kwa serikali. Sasa rébellion haitaishaka Kongo. Inatakikana tunajua hiyo kitu, tuwe tukikomesha watu ambao wanaanzisha rébellion. Si lazima ufanye rébellion ndio uingie kwa serikali. Mtu kama Nangaa. Nangaa alikuwa na nafasi nzuri hata ya kuwa rais. Angekuwa anataka kuwa rais, sangegombea urais. Angegombea urais tena Kirahisi rahisi, pengine angechukua, lakini sio kusema ati anaenda kujiunga sasa tena na muasi mwenye amekuwa kwa. Lakini watu huwa hawatumii akili. Hata shule sio ndio yenye nasaidia mtu kufungua akili yake. Naona wakati Nangaa anaenda kujiunga na Kabila, huyu Kanambe anajiita Kabila, sawa, tukuwe namuita hivyo, hata tukimuita hivyo haimsaidii chochote. Huyu mtu amekaa kwa madaraka miaka 18, alafu tena anaanzisha rebellion. Nangaa haizi sema huyu mtu kwa nini ananihusisha kwa hii mambo yake ya rebellion. Huyu alikuwa kwa madaraka miaka 18, bado anataka rebellion. Haizi ona huyu mtu ina maana hana maendeleo kwa nchi ya Kongo. Hiyo kitu Nangaa angejua, lakini kwa sababu ya maendeleo zake personnel akakubali.
Ah, bonjour bonjour kaka, muko bien? Si tuko bien kwa upande wetu, magrippe tu ndo zinatesa watu mwe, kama ni épidémie huko. Parama ni ile mamaiti za watu walizika mu janvier abazizikiziki mu février plutôt abazichimbi sana. Sa mvula inaanza nyesha, vumbi inapanda, ndo épidémie maake watu yote makamasi huku iko na bamwangika juste nani huku mambo tunayazoea tu, tunayazoea, lakini cha ajabu sana sasa maanake hawa watu maisha tu na ile uisemee yako kabisa na kuomba. Unaona Goma normalement pakwaki mai, sasa mai inakuwa business sana. Ukaona watu ya Goma, kama ushafika Goma banatia mabido anda Regideso anakogotesha mai mbele ya mulango, anaanza toshotesha wa 200, wa 100 francs, wa tatu 500, ça dépend na période dans lesquelles disponibilité ya mai iko. Alors sasa aba types banashuka déjà mpaka kwa ile niveau ya base, ile mamai yote, ile mabornes, ile marobinet ile nikizani Uvira ndo tulikuwa na système ya ndo na Uvira zamani, nikizani maquartier zimwa sama Kasenga kule Mamuramvya kule chini, ulikuwa unaona tunabeba lijiwe tunashota mai ya robinet, mais hivi iko sawa kwaki na tunaanza jiabonner kama fasi ingine yote. Mais huku hawa watu banashuka paka chini, bananyang'anya ile marobinet yote, banatia Banyarwanda, banatoka Rwanda, wanakuya wanaikala pale. Donc banakwambia ili robinet yako itie mu parcelle yako na utashoteshaka hii hapa hapa fasi yako tunatia ingine yesie ndo tunastahili kushotesha, njo bako nashotesha franga zote hiyo. Donc unaona kama c'est un problème, c'est un grand problème. Tena mtaweza sema ma histoire za kubeba watu, vya kubeba watu hatuvihangaiki yake. Sasa kisi hapa mimi wakikia nibeba, mimi sitahangaika, unanyenyekea unafanya nini, mais hatuvihangaiki tena. Mais il y a des sérieux problèmes kama mutu pako mutu mwenye yeye yako ayatumikaka ile mai yake ndio inamsomesha batoto, mai yake njo ina lipia nyumba ile tu 200 200 francs nombre, parce que Goma est peuplé. Ukiangalia Mubirere kule kuma Mapendo, kuma boucherie, partout Manyabushongo kule ukiangalia pako ma quartier peuplé, très peuplé. Mena bana nani banaanza ile ma système. Unaona bi mnasemaga vinatusaidiaka juu banasikiaka, banasikia haya, bana réduire. Unaona palikuwa période moja ulikuwa shanza fa ma taxe ya environnement, ménage yote mimi nilikuwa lipa 6000 par mois. Or mi naona kwangu hata madame akitoa kusoko, kama ni sombe banatengenezea kule, banasaga kule, kama ni kuku banatengeneza kule, bana nani maake analeta ma juste vinatia muchungu poubelle itaweza faa hata 5 mois na hakuna kitu.
Wapawezi kosa kitu kama vile mumamayani, hebu vitu mwa hivi kufagia nyumba nini vya vile. Mesamu lisemaka sana bakakufa sambla bakabiacha kwanza, mais semena ndo tena banaanza vifanya mwingine système, mais kama kwanza baliachaka. Mais kama watu watakuwa wananyanganyiwa hata na mabusiness zao kiloko, Kongole anaisha, Kongole Goma vraiment anaisha. Nikizani Goma panga, kama watu wangekosa mavi ya njiwa, wangepata mavi ya njiwa nao wangeikula, ni juu tu inakosekana. Antuka ni ile mupige marteau pale kwa ile efea ya bayomba kunyang'anya na marobine tate anashotesha, baba anashotesha, mama anashotesha, wanamnyang'anya, wanatia wapo. Ile ni souci.
Na huo ndio mwisho wa mitazamo yetu kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutanane asubuhi kwenye habari za moto. Bye bye.